Tunaishi kwa kanuni, na hizi kanuni haijalishi unazijua ama huzijui, zinafanya kazi. Nakupa mfano. Kinachofanya niongee sana habari hapa ya ukarimu kwa maskini, nikisema saidia maskini, kila napoenda nikiweka wakfu biashara ya mtu siachi kumwambia, namwambia ninaondoka kwako, Bwana atakubariki, lakini kumbuka afuatayo, wakumbuke maskini, wakumbuke wajane, kumbuka kazi ya Mungu, mimi nimeondoka. Yote unayoyaona Mungu anapokazana tutoe zaka na sadaka, sio kwamba Mungu ana shida ya hela, ila Mungu anahitaji tuweze kupata matokeo ya sheria za asili. Nikiwa nimeshikilia nazi nikihitaji kuipasua kwa sheria hii hii ya asili, nitairusha nazi juu, itadondoka juu ya jiwe, itapasuka, napata nazi yangu nayotaka na kula. Lakini sheria hii nikimrusha mtoto wangu kwenda juu, akianguka chini anapasuka, anakufa. Sheria hiyo hiyo ya asili. Mungu anahitaji tutumie sheria za asili kwa faida. Kwa hiyo kila mtu uliyewahi kumsaidia kwenye maisha yako kwa moyo, nimesema kwa nini? Hicho ulichokifanya lazima kitakurudia kwenye maisha yako tu. Kila mtu uliyemfanyia ubaya, huo ubaya utakurudia. Hiyo hatuna amina. Hasa kuna sheria ya asili ya kuneutralize huo ubaya, hata kama uliufanya, unaupunguza makali. Ipo kwenye Biblia. Mkitaka niseme, sema amina. Mfalme alifanya maovu sana, ikafikia kiwango Mungu akatoa oda akatwe, aondolewe. Akaona mti mrefu unakatwa, kisiki kikaachwa. Ndoto ikamtisha, akamwita Danieli. Danieli, niambie maana yake. Danieli alivyoona maana yake akatetemeka, maana mfalme amevunja kanuni ya asili. Badala ya kuwasaidia maskini na wajane, alikuwa yeye anawanyanyasa na kuchukua mali zao. Wale ambao wenye pesa wakidhulumu, anachukua zile pesa anawapa wengine haki ambao hawakupaswa kuwa na haki, kama vile mahakimu wanavyofanya na polisi. Ndipo sasa Mungu akatoa oda, anasema huyu ang'olewe. Mfalme akaota ndoto, Danieli akaijua, akamwambia mfalme, na kuambia namna ya kuneutralize ili asikupate mabaya. Ukisikiliza kanuni yangu utapunguza madhara ya matendo yako maovu. Akasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda tafuta maskini ukawasaidie, nenda angalia wote walioonewa watendee haki, fanya mema, huenda utapunguza madhara. Freemasonry, Illuminati, Knight Templars, Skull and Bones, vyama vyote vya kishetani hawagawi hela, ila wanafundisha formula. Ndio maana unasikia kuna saa wamekusanya walemavu wanatoa. Si mnawahi kuona hivyo vitu eh? Unasema ha, jamaa anatoa kafara. Sio kafara, formula inataka hivyo, ni sheria ya asili, haijui dini hiyo, haihusiani na mbinguni. Yaani unaweza ukawa unaenda mbinguni, ila kama ni mchoyo utakufa maskini. Tuko sawa sawa? Kwa kuna hizo formula lazima uzijue. Kuna wakati utakuta mambo yako ya kiuchumi hayaendi kabisa. Usitafute mchawi. Piga simu nyumbani kwenu, msalimie mzazi wako, muulize una shida gani leo. Akikwambia hapa na shida ya chakula hiki na hiki, mwambie nakutumia mara tatu yake. Kaa tu tulio, utaona vitu vinafunguka. Kuna wale wengine mko mnanitazama, kuna ndugu zenu ni tegemezi kwenu. Kila saa anaomba msaada, kila saa anaomba msaada. Kuna saa inakukera mpaka inafika hapo unakasirika. Nikwambie, ukikuta amekuomba msaada ndugu yako wa damu moja na wewe, kanuni ya asili inasema endapo hakujificha kwa mtu wa damu moja naye, ipo kwenye Biblia. Yaani kama hukujificha, Mungu anasema huyu mtu aachiliwe baraka. Lakini kama alijificha kwa ndugu yake, ana cha kumsaidia lakini akakataa kwa kumuita ni kero, Mungu anasema mpigeni laana huyo mtu. Kwa ukakuta kuna ndugu yako wa damu moja anakukera kwa kuombaomba, anakukera kwa kuombaomba, usifikie kiwango cha kusema huyu ni ombaomba, mimi sitamsaidia tena. Hapana, huwezi jua ombaomba yake ndiyo inaleta hela kwako. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hizi ni sheria za asili, huwezi kupingana nazo. Mungu atusaidie sana.